Rahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji, karibu katika vipindi vyetu hivi vinavyohusiana na mambo ya ndoa, mambo ya familia. Katika kipindi chetu kilichopita tulizungumzia mambo ya haki za mume kwa mkewe na haki za mke kwa mumewe. Tukaanza na haki ambazo anatakiwa afanyiwe mke na mumewe. Tukaanza na haki inayozungumzia husnu almuashara, husnul muashara. Yani hii ni haki ambayo ina umuhimu mno kwa mtu kumfanyia mkewe, yani kumfanyia awe na tabia nzuri kwa mkewe, aishi na mume wake, aishi na mke wake vizuri. Tukasema kwamba Qur'ani tukufu imehukumu kwamba mwanaume ndiyo msimamizi wa nyumba, ndiyo mlezi wa nyumba. Kwa hiyo ni wajibu wake kuwa na tabia nzuri, kusimamia nyumba vizuri, aiendeshe nyumba kwa ulaini, sio kwa udhaifu. Alafu aiendeshe nyumba kwa kuwa very strong, awe na msimamo, lakini sio mabavu, sio manguvu. Nadhani nimeeleweka. Nikasema tutakuja kusimama hapa tuelezee hiki kipengele cha qawamun ala zawjatihi, msimamizi wa nyumba. Nini maana ya qawamu, yani msimamizi wa nyumba? Maana yake yeye, yani qiwamatul mas'uliyatu wa taklif, yani huu usimamizi wa nyumba ni usimamizi wa majukumu na kukalifishwa na Allah kulifanya hilo. Si khiari kusimamia nyumba ukaja ukamwachia mwanamke akauze ndizi, akauze maharage, aende akapige kokoto huko, wewe umekaa tu kumhangaisha mtoto wa watu. Wakati ulipomuoa, kabla ya kuoa, mtu anaambiwa ya maashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawaj, uwe na uwezo wa kumlisha mke ndio uoe, sio na kurupuka tu alafu unakuja kumsumbua mtoto wa watu. Hajulikani sikukuu wala Idi, hajulikani mvua wala jua wala mvua, hajulikani kipupwe wala baridi wala nini, yuko ovyo ovyo tu. Umemchukua mtoto watu, yuko very smart, mzuri kabisa, umekuja kumharibu, mikono yote imeharibika kwa kupiga kokoto tu. Atafute chakula yeye mwenyewe, umemzalisha watoto pia, ada nani, nguo za shule za watoto atafute yeye, chakula yeye, makochi mazuri pia atafute yeye. Wewe umekaa tu, mwanangu, hili litakosti mbele ya Allah. Hii ni taklifu, yani Allah anakuangalia wewe, hapendi hali hiyo ya watoto watu wanawake kuna nini kuhangaishwa. Au unamwambia tufanye kazi hii, yani kwa kumfosifosi, lazima ingie kwenye jambo ambalo hata kama mwenyewe haliwezi, utamlazimisha alifanye nini? Shekhe, hili ni tatizo mbele ya Allah. Na hili hata mwanamke akiona hali kama hiyo na haipendi, anaruhusiwa kudai talaka. Ila tu alhamdulillah, watoto wa kike wanatupenda, maana hawa wakishakupenda nao hawa hawasikii mwadhini wala mtia maji birikani. Tushukuru hapo, maana wakipenda wapenda kweli kweli hawa watoto wa kike. Lakini ingekuwa wanafuata sheria sasa, kuona upumbavu huu siutaki, watu wengi wangekuwa hawana wake huko. Lakini naomba ndugu zangu, tupendeni hivyo hivyo, msituache, tupendeni hivyo hivyo, tutafika tu inshallah, Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Naam. Kwa hiyo anatakiwa mwanamume asimamie nyumba, ile ni jukumu amepewa na Allah, taklifa amekalifishwa na Allah, sio tashrifu. Sasa ikiwa ni jukumu wewe umepewa na Allah, lisiwe ni qiwamatu tughyanin wastibdadin, isiwe ni jukumu yani la kusimamia nyumba, wewe msimamizi wewe ukawa ni mtu mjeuri, mfyosi, mtu dikteta. Hapana, kusimamia nyumba sio udikteta, sio ujeuri, sio ufyosi. Ufyosi ni ujeuri vile vile, mambo ya Wadigo hayo. Naam. Kwa hiyo farajulu huwa raisu fil usra, mume ndiyo kiongozi katika nyumba, yeye ndio kama vile mudiri, kama meneja mkuu katika nyumba, ndio ambaye yataahadu umurahum wa ahwalahum, ndiye anayefuatilia na kupatiliza na kuangalia mambo ya pale nyumbani ya watu wote, mke na watoto na wale ambao kama kuna ndugu zake anakaa nao pale, na hali zao zikiwa ziangalie. Wa huwa wahdahu almukallafu bijamii nafaqat, yeye peke yake ndiye aliyekalifishwa na sheria vitu vyote vya pale, kununua nguo, chakula, malazi, mtu akiumwa sijui anataka nini huyu, dawa, si yeye mwanamume ndio msimamizi wa kila kitu. Sio unaambiwa na mkeo wasema mimi sina bwana bajeti. Mtoto watu anaumwa, sema bajeti wewe aende kwa nani? Na wewe ushamchukua kwa wazazi wake Wazazi wote wanajua kwamba wewe ndio unamlea mtoto wao, maana kuna watu wazima wanaolelewa ndio kama hawa wake, hata wanaume pia wanalelewa, lakini taklifa hapa ni yako wewe mwanamume. Mwanangu huyu amekuja na shavu, shavu liendelee. Ikiwa bahati mbaya basi libaki hivyo hivyo, lakini atokee shavu liendelee, shavu dodo. Leo mwana ametoka na shavu kule, amekuja hapo kwa nyumbani, wewe mwa fulani, mwana ametoka mbwabwa. Mbwabwa ni vile vifupa kwenye visha, ukiweka maji anakaa huko. Nini shekh? Lakini unakula nani huko chipsi kwenye vihoteli vya Wazaramu huko unakula nani, ukija huko unajifanya ujala na ili dola pia hapa utaka ule na wewe nini? Hapana, tusende namna hii. Kwa hiyo wewe ndio msimamizi kila kitu. Wa an yataadaba fi kulli hadha biadabi dinihi alqawim, inatakiwa wewe msimamizi wa nyumba uende na adabu ambazo umeelekezwa na dini ya sawasawa, dini ya Kiislamu, dini ya sawasawa ambayo Allah amesema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki ya kikweli kweli kwa Allah ni dini ya Kiislamu. Naam. Kwa hiyo uende naye hivyo, umemwoa Kiislamu unaenda naye Kiislamu, sio umemwoa mtoto watu Kiislamu unaenda naye kipagani, unaenda naye kimajusi, unaenda naye kishetani shetani. Hapana. Umeozeshwa pale Kiislamu, tena ukaja na madoido, nataka mtoto mwenye dini anayevaa niqab. Umempata, umepewa, alafu tena hijabu unaenda kuivunjia heshima. Hapana bwana. Kwa hiyo na haya yote Qur'ani ndio inatuambia. Allah anasema waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wanawake kwa wema. Ndio hivi, hakuna udikteta, hakuna sijui nini, mwanamke anapata raha. Na Mtume akasema rifqan bilqawarir, upole kabisa, twende nao kwa upole. Kama ulishika glasi hivi, ukiacha tunaponyoka, inavunjika ikianguka. Kwa hiyo ni taratibu, ndivyo tunavyotakiwa. Wale wanaokwenda kwa udikteta na nini ni makosa na atawakosti mbele ya Mungu, sio tabia nzuri. Mwanamume kama msimamizi wa nyumba unatakiwa uwe na tabia nzuri. Tukutane katika kipindi kijacho katika masala yetu haya, tutaelewana tu, tutafahamu na mambo yatakuwa vizuri inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.